Siwezi kueleza Baba. Oh Bwana. Baba, umekuwa mwema kwangu, natembea kwa neema yako Baba. Baba, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza e Baba. Oh Bwana, asante. Baba, umekuwa mwema kwangu, natembea kwa neema yako Bwana. Baba, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza e Baba. Baba, umekuwa mwema kwetu, tunashindwa kueleza e Baba. We worship you, Lord. Baba, umekuwa mwema kwetu, tunaishi kwa neema yako Baba. E Baba, Yesu umekuwa mwema kwetu, tunaishi kwa neema yako Baba. Baba, umekuwa mwema kwetu, tunaishi kwa neema yako Baba. Oh, umekuwa mwema kwangu, ninashindwa kueleza e Baba. Oh, sifiwe Baba yangu, sifiwe Bwana Yesu. We worship you, King of Glory. Tunakuinua Bwana. Sifiwe, Simba wa Yuda sifiwe, Bwana Yesu sifiwe. Oh, usifiwe kwa yale umetenda, sifiwe e Baba yangu, sifiwe. Sifiwe Bwana, sifiwe Yesu, sifiwe Bwana, sifiwe Yesu. Bwana Yesu, jina lako litukuzwe milele, jina lako libarikiwe asubuhi ya leo. Umekuwa Mungu mwema kwa yale umetenda kwa maisha yetu, hatuwezi tukaeleza. Umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo, umekuwa msaada wa karibu. Wengine Bwana, kama sio wewe hatungeweza. Wengine Bwana, kama sio wewe tumeishiwa na nguvu. Wengine kama sio wewe tungekata tamaa. Wengine kama sio wewe tungeacha wokovu. Lakini kama umekuwa mwema kwetu tunakuinua. Umekuwa mwema kwetu tunakutukuza. Tubariki jina lako na kulitukuza, e Adonai. Tunalibariki jina lako na kusema kuna mwema kama wewe. Umeinuliwa juu ya malaika, umeinuliwa juu ya maserafi. Bwana, tunakubariki asubuhi ya leo, tukiomba neema yako kutembea nasi, tukiomba nguvu zako kutembea nasi. Mtumishi wako Bwana kanitumie kama chombo. Ninashuka Bwana ukapate kuinuliwa, ninapungua ndani yangu ukaongezeke Baba. Ukanitumie kama chombo kwa ajili ya watoto wako kubarikiwa. Utainuliwa na kutukuzwa kwa maana unaweza. Pokea sifa Bwana na Kristo. Naomba na kuamini, sema amen. Tupigia Yesu makofi. Basi ujumbe wetu wa siku ya leo, kichwa cha ujumbe wa siku ya leo kwa wale wazungu nitasema danger may pass beside you, but the Lord will protect you. Danger may pass beside you, but the Lord will protect you. Wale wenzangu wa Kiswahili ni kwamba hatari inaweza pita kando yako, lakini Bwana akakuokoa. Danger may pass beside you, but the Lord will protect you. Hatari inaweza pita kando yako, lakini Bwana akakuokoa. Hatari ni kitu ambacho kinaweza kikakuogopesha kiroho ama kimwili. Hatari ni kitu ambacho kinaweza kikakuogopesha aidha kimwili ama kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari ni kitu ambacho kinaweza kukuogopesha aidha kiroho ama kimwili. Kuna mambo unaweza ambiwa, kuna mambo unaweza kuyaona, kuna mambo unaweza kuyasikia yakakuogopesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama yakakuondoa katika uwepo wa Bwana. Lakini ukiwa strong enough kiroho, unaweza ukayashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Ukiambiwa unaweza ukavunjika moyo, kuona, kusikia. Unaweza ukasikia mambo ambayo yanaweza kukuondoa katika uwepo wa Mungu. Unaweza ukasikia mambo ambayo yanaweza yakakuondoa katika utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha uwe alert kiroho vizuri, ndio unaweza ukashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na ningependa niseme tena, watu ulindwa na mwito ambao Bwana ameweka ndani yao. Kwa hivyo hata kama hatari itatokea mbele yako, itatoka tu kujaribu kile Mungu ameweka ndani yako, ama ule mwito Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo yakipita, mambo yakitokea, vitu zikijiinua, hiyo isiwe sababu kubwa kwako kuondokea Mungu. Bwana asifiwe sana. Unasimama imara katika Bwana. Praise God. Na unamwambia Bwana, unajua kwa nini hili limetokea. Zingine zinatokea kujaribu imani zetu. Zingine zinatokea kujaribu wito ambao Bwana ameweka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Hebu nisomewe maandiko. Maandiko pale Exodus. Exodus 2:1 na mpaka 10. Hatari inaweza pita kando yako, lakini Bwana akakulinda.
Kitabu cha Kutoka 2 kuanzia 1. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akamtengenezea kikapu cha mafunjo, akakitaliza kwa sifa na lami. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka kwenye nyasi kando ya mto. Dada yake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kikapu katika nyasi, Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi dada yake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hatari inaweza pita kando yako, Bwana akakuokoa. Wakati mtu ama wakati mtoto amezaliwa akajikuta katika ulimwengu, hakujua alizaliwa kwa lengo gani. Yeye anajikuta tu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Hakujua atakuwa nani, hajui ataitwa nani, hajui wito wake ni upi, lakini anajikuta amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Maandiko inaongelea mtoto ya kwamba hapo mtoto hatujasikia akiwa ametajwa jina. Mtoto ametajwa jina pale amefikia kwa msichana wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama huyu hakuwa amempa mtoto wake jina, lakini binti wa Farao ndiye alimpa mtoto jina. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mwanamke mmoja, ama pale nyuma maandiko inasema watoto wa kiume walikuwa wakizaliwa lazima wauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko ikasema wamama mpaka tuwe wanjanja, na uwe tuko wanjanja, na tuko wanjanja kweli. Ukiangalia pale hiyo tumesikia maandiko, hakuna mahali mwanaume ametajwa. Na yule mtoto si alikuwa mwanaume na mwanamke, ama alikuwa mwanamke peke yake? Hatujasikia mahali mwanamke ametajwa akaambiwa mwanaume walisaidiana na mke wake wakaenda kufanya hivi. Hapana. Maandiko inasema mamake yule mtoto alipomzaa yule mtoto, ilikuwa ni amri ya kwamba ilikuwa imetolewa watoto wote wa kiume waweze kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati yule mtoto alipofanikiwa kuzaliwa, alikaa na mama yake miezi 3 peke yake. Na alipokaa na mama yake miezi 3 peke yake, ikawa sasa vurugu zimeanza. Yule mama akaamua mbinu moja nitatumia ya kusaidia mtoto wangu ili asife. Mtoto wangu ili asife, nitafanya tu mbinu moja. Akatengeneza kisafina. Maandiko inasema akakipaka na lami. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akachukua mtoto akamuweka pale ndani, akaenda na yeye kando ya bahari akiwa amebeba msichana wake. Alipoenda, sababu ya kufanya hayo mambo ni kuzuia mtoto wake asipitie hatari. Bwana asifiwe. Sababu ya kufanya mambo haya yote alikuwa anasababisha ama anazuia mtoto wake asipitie hatari. Lakini ile kitu hakujua ni kwamba hangepitia hatari kwa sababu wito ambao ulikuwa umewekwa ndani yake hata kabla hajazaliwa ilikuwa lazima atumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua mtoto wake kwa usalama wake, akaenda akaweka kando ya mto. Akafikiria kwamba mtoto wake ako salama. Lakini ninashukuru Mungu kwa hiyo. Alipomweka kando ya mto, akachukua kasichana kake na akakaficha mbali. Akakaambia, kaa ukiangalia ya kuwa ndugu yako ako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa ukiangalia kama ndugu yako ako salama. Leo hii katika nyumba ya Mungu unaangalia ndugu yako kama ako salama. Unashughulikia mwenzako yale yanapitia. Unamwangalia mwenzako kama ako safe. Bwana asifiwe sana.
Akahakikisha wewe enda kando kabisa, jifiche. Angalia tu kitu chochote kisije kikamtendekea ndugu yako vibaya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mama akaenda na akarudi, akaacha yule msichana. Lakini wakati mmoja msichana wa Farao akiwa anaenda mtoni kuoga pamoja na wafanyikazi wake, alipofika karibu na bahari akasikia kasauti ka mtoto kanalia. Akauliza hiyo ni nini? Akaomba wale wafanyikazi waende waangalie ni nini. Elewa, yule dada yake anaangalia kwa mbali ni nini inaendelea kwa ndugu yake. Walipofika wakaona ni mtoto mzuri, mtoto mzuri amewekwa kwa kisafina, mtoto mzuri. Na wakatoa yule mtoto, wakamwambia msichana wa Farao ni mtoto. Na msichana wa Farao akauliza, huyu mtoto si wale mmoja wa wale watoto wa Kiebrania? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule msichana alikuwa ni mjanja, kama vile aliambiwa, angalia ndugu yako mabaya yasimtokee. Akakimbia mbio alipoona katoto kao kamechukuliwa, akaenda akamwambia msichana wa Farao, nikutafutie mtu ambaye anaweza akakunyonyeshea huyu mtoto. Msichana wa Farao akamwambia ndio. Kasichana kakakimbia mbio, kakaita mama yake. Akaja, wakaongea na msichana wa Farao, akapata kazi ya kunyonyesha mtoto wake mwenyewe. Ambia mtu hatari inaweza pita kando yako, lakini Bwana akakulinda. Bwana asifiwe sana. Hatari ilionekana kama kwamba inapita kati ya huyu mtoto, lakini Mungu akamlinda. Kwa sababu gani? Watoto wote wa kiume ilikuwa wakizaliwa wauawe, lakini Bwana akamlinda yule mtoto. Wakati msichana wa Farao alipoona yule mtoto, alisema huyu mtoto nitamuita Musa. Nitamuita Musa huyu mtoto. Maana ya kuita huyu mtoto Musa ni kwa sababu nimemtoa majini, ama nimemtoa kwa maji, kando ya maji. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo sababu ya kumuita Musa. Sasa Musa akaanza kutajwa kutoka hapo akiwa mtoto wa msichana wa Farao. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo hatari ambayo ilikuwa itokee kando ya yule mtoto ikawa amekuwa safe na amechukuliwa kwa mikono mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako. Mwambie tuko kanisani. Kwani una mdomo? Mwambie tuko kanisani. Tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yule hakuna hatari yoyote iliingia kwake. Kwa sababu mama yake alijua ya kwamba nikifanya jambo hili nitasevu mtoto wake. Hivyo ndivyo Mungu anatufunikanga kwa mbawa zake. Anatuwekanga tunakuwa safe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukuje kwa hizi viti ziko mbele. Ninaomba tafadhali ukipangwa pangika. Usiniharibie ibada. Kujeni kwa hizi viti ziko mbele, Aisha na Gladys. Na hizo zingine zizibwe mpaka tuna wageni leo, hatungependa kuongea sana. Kwa hivyo mama ya Farao ya Musa alihakikisha ya kwamba atamuweka yule mtoto awe safe ndiye asiumie. Kwa hivyo hatari ikapita kando ya Musa, lakini Bwana akamsaidia. Tunaona watu wengi wamepitia katika hatari hizo. Wamepitia kabisa mambo, wakapitia, na ni kwa sababu ya imani na Bwana akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia pale maandiko kitabu cha Danieli. Angalia pale Danieli. Danieli yule wa 6:16.
Amen.
Kwa hivyo unakaa na maiki hapo karibu. Sawa msomaji?
Danieli 6 kuanzia 16.
Mpaka 23.
Biblia inasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, Wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amevifunga vinywa vya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukianzia pale kwanza kitabu cha Danieli, maandiko inasema ya kwamba mfalme Dario akapanga ufalme wake na akaweka viongozi. Na alipoweka viongozi, Danieli akawa ni mmoja wa wale viongozi. Na alipokuwa ni mmoja wa wale viongozi, maandiko inasema ya kwamba mfalme alikuwa mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa anamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hatujasoma, ni hapo nyuma nataka kuconnect. Na alikuwa anamwamini Mungu. Kwa hivyo wale viongozi wenzake walimtafutia Danieli makosa ndio waweze kumstaki kwa mfalme. Ikakosekana kosa lolote lile wangeweza kumstaki nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba walipotafuta kosa lolote wakakosa. Wakatunga ya kwamba sasa huyu pale tutamshikia ni kuhusiana na haya mambo ya Mungu wake. Walijua Danieli ni mtu mwaminifu, mtu anayemcha Mungu, mtu anaomba Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipopanga njama ni kwamba mfalme, yani mtu yeyote hapo asiombe ndua ama asiombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanajua taratibu na desturi ya Danieli ni kuomba Mungu wake. Lakini kwa sababu wao walitafuta makosa ya huyo mtu kwa sababu ya Mungu aliyeenda kuwa ndani yake wakakosa, ikabidi wamtafutie makosa. Tunaelewana vizuri? Wakayatafuta wakayakosa. Lakini sasa walipoenda kustaki kwa mfalme, maandiko ikasema ya kwamba ikasemekana pasiangukiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mfano ama miungu ya sanamu ya Dario. Danieli aliposikia hiyo, alikuwa anamuita Bwana mara tatu kwa siku. Na sasa wale watu wakamshikia hapo. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia mfalme, unajua Danieli sheria zile umeweka amezivunja. Mfalme, Danieli amevunja sheria zile ulikuwa umeweka. Kwa hivyo hapo kukapatikana na makosa kwa Danieli. Lakini Danieli akaamua yeye hakuna kitu ambacho kinaweza kumtenganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba kitu chochote kiinukacho ama kitakachojiinua kisipatikane kikakutenganisha na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kikajiinua namna gani, kisikuondoe katika uwepo wa Bwana. Kama Danieli alipofanyiwa mambo hayo yote, hakuondoka katika kusimama na Mungu, alisimama zaidi. Maandiko inasema ndio hata alianza kufunga na kuomba kutafuta Mungu wake.
Wakaenda wakamwambia mfalme, Danieli amekosea sana, amekosea sana. Kumbe anafanya mambo yote yale hukusema. Na mfalme kwa sababu ya kukasirika akasema Danieli atupwe katika tundu la simba. Na Danieli akawa ako tayari nitupwe. Wapendwa, simba si paka. Haleluya. Simba si paka. Simba sio umbwa atakuuma upelekwe hospitali upone. Simba akianza kukurarua anakumaliza hapo hapo. Anakula mpaka mifupa yako. Danieli akasema hiyo haina haraka kwangu. Akaamua atupwe. Ndani pale kwa shimo palikuwa na simba tayari wamepanyua vinywa. Na mwanaume hakuogopa na hakutishiwa. Saa zingine tunatishiwa na maneno ndogo ndogo. Unaepuka kumfanyia Mungu kazi kwa sababu nilisemwa, kwa sababu niliambiwa sifai. Sasa wewe ukiambiwa ufai, ni mwanadamu alikuumba. Imagine mwanadamu mwenzako ajui dhamana yako hata kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakiinuka vile viongozi waliinukia Danieli, wacha wainuke, kwa sababu watu wengi hatupendani. Tuko makanisani na hatupendani. Tunafanya kazi ya Mungu hatupendani. Hivyo ndivyo viongozi waliokuwa wakifanya kazi na Danieli hawakuwa wanampenda Danieli kwa sababu ya kile kitu kilikuwa ndani mwake. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wito ambao ulikuwa ndani ya Danieli, angeguzika mpendwa, angeguzika. Kwa sababu alikuwa amebeba kitu cha thamani ndani yake. Hallelujah. Am I talking to somebody please? Naongea na mtu hapa. Kitu kile Danieli alikuwa amebeba si kitu cha majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule Mungu tunayeabudu leo unaamua leo nimweke chini nishike ya kwangu, nikimalizana na ya kwangu nimchukue tena nimrudishe. Huyo hakuwa Mungu wa Danieli. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuwa Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli huyu hakuwa ni yule tukae tuseme 1 2 3 alafu tuondoke tuingie uweponi mwa Bwana. Hapana. Mungu wa Danieli alikuwa ni Mungu, alikuwa mwamini wa kipekee. Na alikuwa ameamini ya kwamba sina mwingine isipokuwa huyu Mungu peke yake. Hakudhamini ya kwamba huyu mwanadamu atasema, huyu mwanadamu ataimba, mwanadamu atafaa. Hapana. Danieli alikuwa na msimamo wake. Si nimwombee mtu neema ya kuwa na msimamo kama Danieli. Hata kama utapitia majaribu ya aina gani, hata kama utapitia changamoto, Bwana Yesu asifiwe, utasimama imara umwambie Bwana ijulikane huko Mungu wa Danieli. Pigia Yesu makofi. Danieli, maandiko inasema ya kwamba hakujadiliana na wale viongozi wenzake, hakujadiliana hata na huyo mfalme. Alisema niko tayari. Bwana asifiwe. Tupate watu watakaye kuwa tayari katika nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Mungu na sio kusukumwa. Bwana asifiwe. Leo hii tumejawa na watu katika nyumba ya Mungu, hatufanyi kazi ya Mungu pasina kusukumwa. Bwana asifiwe sana. Leo hii tumejawa na watu katika nyumba ya Mungu, hatuombi pasina kusukumwa. Hakuna imani hapo. Leo hii tumejawa na watu katika nyumba ya Mungu, hakuna hata kufagia kanisa usipoambiwa tafadhali leo nyinyi vijana mutapanga viti mkiondoka, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Danieli akaamua liwalo na liwe. Huyu miungu sitaiangukia. We, huyo mwanaume si alikuwa mwanaume? Haleluya. Si alikuwa mzee huyo? Wazee. Tukaambiwa leo, wazee ni nyinyi, wacha kuonyesha wale wako kule. Tukaambiwa leo Uabudu miungu ama utupwe kwa simba. Utaamua kwa shimo, utaamua lipi we Boniface? Boniface, utaamua ipi? Natamani kungekuwa na simba hapa karibu tukajaribu. Haleluya. Tukajaribu imani za watu hapa. Ama mnataka kuniambia wakati ule si kama sasa? Si kama sasa. Ile neema ilikuwa wakati ule iliisha. Hii ni nyingine. Kwa hivyo sisi tuko hapa lakini hatuelewi Mungu. Hatujamuelewa Mungu vizuri. Ndio maana tunasukumana hata katika ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi namwombea mtu basi amuelewe Mungu vizuri. Haleluya. Umuelewe Mungu vizuri. Ukimuelewa Mungu vizuri, in fact utakuwa ungusable. Utakuwa ungusable. Utakuwa, hiyo ni kizungu yangu. Wewe kama unajua zaidi yangu tafadhali, shauri yako, sitaki kujua. Lakini Danieli alikuwa ungusable. Alikuwa aguzwi na mtu yoyote. Sasa akaamua, mimi najitoa mwanga, nirushwe. Na usifikirie Danieli alisema atupo kwa tundu akiwa anjijui njia zake na Mungu. Alikuwa anajiamini na akaamua nitupwe. Wapendwa, akiona mchezo ndani ya tundu la simba, basi utasikia hii story. Bandala pale ndani kwa tundu la simba, ati adui Danieli awe adui wa simba, waanze kupigana huyu aliwe. Waliingia pale ndani wote wakawa marafiki. Ama sasa kama hawakuwa marafiki, mbona hakumula? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa marafiki. Wakakaa pale usiku kucha. Asubuhi mfalme akija, akijaribu kuangalia Danieli, ni mtu asiyeguswa ovyo ovyo. Ni mtu ungusable. Yaani hajaguswa guswa na simba, ako mzima wa afya. In fact hata nguvu ziliongezeka pale ndani kwa tundu la simba. Mfalme alipokuja akaangalia, ai, hakuongea hata na wale viongozi. Yeye mwenyewe aliwaambia, lile linajulikana leo ni kwamba yule Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli. Wewe pigia Yesu makofi kama unaelewa Kiswahili. Akasema yule Mungu tunataka ni Mungu wa Danieli. Si watu watake Mungu wako leo. Kwani hauna Mungu ama mbona unaniangalia hivi? Yaani mtu akitaka Mungu wako unakaa hivi unaniangalia hivi, kweli mtu akitaka Mungu wako. Bwana asifiwe. Si Mungu, si watu watake Mungu wako. Mfalme na zile vituko zote atupo kwa tundu, yeye afanywe nini? Alitoka akiwa mzima wa afya, akuguzwa. Na wakaogopa Mungu wa Danieli. Na siwaogope Mungu wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile waliogopa Mungu wa Danieli, waogope Mungu wako. Kile kitu Danieli alikuwa anabeba, pia wewe anza kukibeba basi. Usiniambie ati Danieli alikuwa anaelewa Mungu wake, wewe uelewi Mungu wako. Ndio maana tunafanya dhambi kanisani. Watu wanazini kanisani. Watu wako kanisani ni waizi. Wako kanisani ni wavutaji. Watu wako kanisani ni malesbian. Watu wako makanisani ni mashoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati kwa sababu hatumuelewi, ati kwa sababu Danieli alikuwa anaelewa Mungu sana. Kwa nini usimuelewe Mungu sana na uko kanisani na unahubiriwa kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakuwa sisi ni watu wa kushika mahubiri na tunayaachia hapo. Kile kitu tunaweza kutoka nacho ni masengenyo. Kile kitu tunaweza kutoka nacho ni siasa. Kile kitu tunaweza kutoka nacho ni kitu hakieleweki. Ndio maana utatafuta roho wa Mungu siku hizi katika madhabahu nyingi haumuoni. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yale tunayoyafanya hayaendani na Mungu wetu. Lakini kile Danieli alifanya kiliendana na Mungu. Bwana asifiwe. Ambia mtu hatari inaweza pita kando yako.
Ongea na mtu wewe. Ambia mtu hatari inaweza pita kando yako wewe. Sasa ukageuzwa sasa ukawa bubu katika hii nyumba. Si utatupea kazi ya kukuombea hapa fire. Toka, touch. Na ni kinywa chako umekataa kutumia vizuri kama Danieli. Danieli aliamua ya kwamba, mfalme, mimi sikuanguki. Ambia mtu unaweza pita kando ya majaribu na Bwana akakusaidia. Kwani iko nini? Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine hapa alipitia hatari. Angalia kitabu cha Danieli tena. Alipitia hatari. Lakini inaweza nikakukatia njiani kwa sababu inaweza kuwa refu kiasi. Angalia Danieli 3 mstari wa 19 31. Watu walipitia hatari kubwa sana, lakini Bwana akawaokoa, akawaokoa, akawaokoa. Wengine hawakujua hata kwa nini waliokolewa na Mungu kwa zile hatari walipitia, lakini kwa sababu njia zao zilikuwa sawa na Mungu. Si wewe njia zako ziwe sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpe Mungu kazi ngumu ya kufanya. Na hizo viti ushers vile tunazijaza, naona ni kama wageni wetu watakaa mwisho. Kwa hivyo sijui kwa akili zenu mtajua vile mtafanya, kwa sababu naanza kuona hatari. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale Danieli 3:19.
Danieli 3:19. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuri lililokuwa likiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na majoo yao ya mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya lile tanuri lililokuwa likiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na lile tanuri lilikuwa lina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka wakiwa wamefungwa katikati ya lile tanuri lililokuwa linawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mlango na lile tanuri lililokuwa linawaka moto.
Tosha, tosha, wacha tuachie hapo. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu wengine walipitia hatari. Walipitia hatari, lakini Bwana akawaokoa. Watu hawa pia walikuwa wanaamrishwa kuinamia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na wao wakaamua hatuwezi kuinamia miungu. Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa sababu ya kukeuka sheria, maandiko inasema ya kwamba wakaamriwa wafungwe mikono na miguu na wafungwe vizuri, na kukawekwa ulinzi wa watu wale watawatupa kwenye tanuru la moto. Lakini hilo alikusumbua Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa tayari. Tuseme tena, kesi ni kama hii ya Danieli, kwa sababu walikuwa wanajua Mungu wao, wakaamua sisi hatuwezi kuinamia hii miungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema wakafungwa vizuri, wakawekewa walinzi wa kuwatupa katika tanuru la moto, na wakatupwa kwenye tanuru la moto. Na walipotupwa kwenye tanuru la moto, mpendwa, Moto haukuwaguza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii na imani zetu tujaribu moto wa kiberiti. Haleluya. Washa kiberiti, guza kidole chako. Haleluya. Usikie kama huu moto unaweza ukauvumilia. Shadrach na Meshach na Abednego walitupwa kwa tanuru. Maandiko inasema tanuru ya moto. Kwa hivyo huu moto ulikuwa unawaka vizuri. Na wakasema tutupwe ama tusitupwe, miungu hatutainamia, tutaendelea kuabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusemwe tusisemwe, hatutababaika, tutaendelea kutumikia Mungu wetu. Tusukumwe tusisukumwe, hatutasumbuka, tutaendelea kumwamini Mungu wetu. Pigia Yesu makofi. Tutaamini Mungu wetu. Shadrach na Meshach na Abednego wakatupwa kwenye tanuru. Maandiko inasema kwa sababu ule moto mpendwa ulikuwa mkali sana, hata wale watu walikuwa wanawafunga ndio wawaingize kwa moto, walitangulia kurambwa na moto. Lakini wale wanaume kwa nini wanaume? Inaonekana wanawake walikuwa na madhambi nyingi sana. Ama sasa kwa nini? Si umesikia kwa Danieli ni mwanaume? Na hawa wanaume watatu si wanaume? Hebu tupigie wanaume makofi. Namna hii mambo ilionekana kwetu haiwezi pita haraka. Haiwezi. Bwana asifiwe sana. Lakini hawa wanaume watatu walipotupwa, wale walitangulia kuwarusha kwa moto walirambwa wao. Alafu ile kitu inanishangaza ni kwamba wakati Shadrach na Meshach na Abednego waliingizwa katika tanuru, walianza kutembea ndani ya moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kutembea ndani ya moto. Wakaanza kutembea pale ndani ya moto. Naona kana hata walikuwa wanaimba tusifa pale, wanatembea wanamshukuru Mungu wao. Basi wakijaribu kuchungulia wanaulizana, watu hawa si tuliwatupa watu watatu? Tunaona mtu mwingine ni kama si wa kawaida katikati yao. Pigia Yesu makofi. Tunaona mtu wa kawaida kama, yani mtu si wa kawaida katikati yao, wakiwa watu kama wanne. Si mtu wa nne aonekane katikati yako. Pigia Yesu makofi. Mtu wa nne aonekane katikati yako wapendwa, kama vile alionekana katikati ya wale wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatembea katikati ya moto, hawakuguswa. Sometimes tunapitia katika majaribu, tunaguswa, tunaanguka. Sometimes tunapitia kwa majaribu, tunaguswa, tunajikuta chini. Si Bwana atupe neema, hata kama majaribu yatainuka tujikuta tumesimama. Kwa sababu mengine ni ya kuja na kwenda. Ama kuna yale yanakujanga yanakaa tu hapo, yanakaa tu hapo kila siku. Hakuna jaribu la kuja likae hapo tu kila wakati. Jaribu ni la kuja na kuondoka. Na itategemea vile utaliondoa. Naongea na watu hapa. Itategemea na vile umeliondoa hilo jaribu. Unaweza ukaliondoa ama likakaa hapo hapo. Itategemea ni mbinu gani wewe mwenyewe unatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaume walipotembea kati ya moto, akaonekana mtu wa nne ambaye si mtu wa kawaida. Patikane mtu wa nne katika maisha yako, atakayeokoa maisha yako, atakayepigania ndoa yako, atakayepigania familia yako, atakayesimama kukupigania vita. Ambia mtu apatikane mtu wa nne katikati yako. Bwana asifiwe. Kama hakukupatikana mtu wa nne katikati ya wale wanaume watatu, wote wangeenda. Lakini kwa sababu palipatikana mtu wa nne, mtu wa nne alikuwa ni wa kuwakomboa. Bwana asifiwe. Mtu wa nne alikuwa ni wa kuwapigania vita.
Mungu mwenyewe alisimama akaona hawa watu kama sitakuwa ndani yao watashindwa. Akaamua niingilie kati. Na ndio maana saa zingine Mungu anaingilianga kati kwa yale tunayoyapitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi wewe mwenyewe, kwa sababu time imeisha, kwa wakati wako soma pia mambo ama story ya David and Goliath. David and Goliath utaipata katika kitabu cha 1 Samuel 17:1-51. Huyo ni mtu alipitia na Bwana akampigania. Pia nafasi yako mwenyewe soma kuhusiana na issue ya Moses and the Red Sea, utaipata kitabu cha Exodus 14:131. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu waliopita katikati ya hatari na Bwana akawasaidia. Si tusimame kwa miguu yetu. Bwana anapoenda kutusaidia mchana wa leo. Hebu nipewe ka worship kidogo alafu tuombe. Nifanye kama wewe unifinyange. Twende.
Nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, nifanye
Nifanye
kama wewe
unifinya,
nifinyange, wakinitazama
tazama wakuone wewe unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange,
nifanye kama wakinitazama,
wakinitazama wakuone wewe unifinyange, nifinyange,
nifanye kama
nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange.
Basi muinulie Bwana mikono yako tunapoenda kuomba. Bwana Yesu, tufanye jinsi upendavyo. Tufinyange Bwana jinsi upendavyo wewe. Tufanye Bwana jinsi unavyopenda, mwaminifu wema. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayestahili sifa zote, Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, uliyeweka ulinzi kwa Musa. Bwana, wewe ndiye yule Mungu tunayekuabudu, Mungu wetu. Sema Bwana, tumesikia neno lako. Ninaomba ya kwamba Bwana neno lako likakae kwa wingi ndani yetu, tukitafakari ukuu wako na wema wako siku zote. Inuliwa Bwana mchana wa leo, tukuka kwa maana unaweza. Huenda ikawa Bwana kuna watu wamepitia mapito, lakini ninaomba Bwana ukasababishe kuwasaidia kama vile ulisaidia Danieli katika tundu la simba, kama vile ulisaidia Shadrach na Meshach na Abednego katika tanuru la moto, kama vile ulimsaidia Musa Bwana akuuawa, lakini ukawa mwaminifu kwa watu hawa.
Ninakuaminia Bwana ya kwamba unaweza kuwa mwaminifu kwetu. Onekana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Tukuka na uheshimike Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu. Onekana hata ni kwa ajili ya ibada ya pili. Neema yako izidi kwenda pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi. Chukua kiti chako cha muujiza. Tumesema leo ukipangwa unapangika, ukipangwa pangika. Basi tunaenda kutoa sadaka. Tunaenda kutoa sadaka. Chukua sadaka yako ya ibada ya kwanza. Kuna watu waliamua mimi sitoangi sadaka ibada ya kwanza, natoa ibada ya pili. Lakini jifundishe tu kumtolea Bwana. Vile utakuwa ukijifundisha kumtolea Bwana, ndivyo Bwana atakuwa anazidi kufungua milango yetu. Ndivyo Mungu atakuwa anazidi kufungua baraka zetu. Kwa hivyo ukijifundisha kuwa mwaminifu mbele za Mungu, usimpimie Mungu ati leo mimi nitatoa sadaka ya asubuhi, sitatoa main service, nitatoa main service. Kama uko nayo toa, na kama hauna pia Mungu anakuona. Kwa hivyo inua sadaka yako mbele za Bwana tunapoenda kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya matoleo haya. Tunapoenda kukutolea Bwana, bariki dhabihu zetu. Wengine tumetoa katika kazi zetu, tumetoa katika biashara zetu. Tunaomba zikawe za manukato tunapokutolea. Zaidi ya yote uinuliwe Bwana na utukuke, kwa maana unastahili.